Haleluya!
Hallelujah.
Uzima uko kweli.
Wellness is there truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa imani uzima uko, lakini mpaka uwe na vazi.
By faith, wellness is there. But you need to have the garment.
Utafute kuwa mteule kwa kuvaa vazi la kutubu dhambi na kuacha.
You seek to be elect by putting on the garment of repentance.
Amen.
Amen.
Lakini wasema mtu kama mimi na tai kubwa namna hii, nikaseme na mpango ya kando na unayo, Mungu hatafanya kazi.
But you see someone like me, I go and say, I'm in infidelity and you have it. God will not work.
Kinasema ungameni dhambi zenu kwa nyinyi na kuombea na mtapona.
It says, confess your faults one to another and you'll be healed.
Afichaye hatafanikiwa, aziungamaye na kuziacha, huyo ndiye atapata rehema.
One who hides will not prosper. One who confesses and repentance, he'll get the mercies.
Haijalishi ni wa cheo gani, una madaraka gani, una uwezo gani, ili ufikie kutakasika na Mungu afanye kazi na wewe maishani mwako, ni utakasike na dhambi.
It doesn't matter your rank. It doesn't matter whatever you've got, whatever power you've got, for you to get the cleansing and God to work with you in your life, you have to be cleansed from sin.
Ndio uzima wake Mungu wa
That's when the wellness of the God of our founder will be in you.
utafanyika hapo ndani yako. Hilo ndilo vazi uwe nalo.
That's the garment.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio akasema enendeni sasa katika njia panda za barabara, na wote mnaowaona waiteni harusini.
That's why he said you go on the ways and everyone you see, call them to the marriage.
Ukianza kusoma kuanzia 9, enendeni katika njia panda za barabara na wote mwaonao waiteni harusini.
When you start reading from verse 9, go in the ways and everyone you see, call them to the wedding.
Watumwa wale wakaondoka wakaenda njia kuu,
So the servants went into the highways
wote waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni.
and called the bad and the good, and the wedding was furnished with guests.
Lakini alipoingia yule mfalme, mfalme huingia ni Bwana Mungu.
But when the king came in, the king is the Lord God.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana harusi wake ni Bwana Yesu.
The groom is the Lord Jesus.
Yeye ndiye alimtoa aje chini ya jua.
He's the one who gave him to come under the sun.
Haleluya!
Hallelujah.
Akamwaga damu, hatukumpa kitu, ili ukimwamini uwe na uzima tena uwe nao tele.
And he shed his blood. We didn't give him anything. So that when you believe, you have life and have it abundantly.
Akasema wapeni watu vitu, toeni sadaka na sadaka, mjenge makanisa ili mbarikiwe, hata msiwe na mahali pa kuweka.
And he said, give things, give out your offering and construct the churches so that you be blessed. And you get a place not to place it.
Hilo ndilo vazi hilo la kuingia kwa baraka zake.
That's the garment to get into the blessings.
Haya, wewe sema mtu kama mimi, utakuwa humu mtu akukimbilia wakubwa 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 wakubwa.
So you see someone like me, you will always be running to people who are powerful.
Ndio ninaona tabia hapa ikome kutoka leo ya kufanya watu hata wana shida zao wasije hapa.
I have seen a habit that should stop here. And you make people who have problems not to come here.
Naona tabia ya wandugu wakiona mtu mwenye uwezo amekuja kuona wazee na matatizo yake, utaona watu wako pale mlangoni kwako, wako hapo kando kando hapo.
There is a habit when you see someone who has their power to come and see the elders with his problems, you see people at the door. They're just at the door.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wasio na mavazi, ambao tumaini lao liko kwa wanadamu si kwa Mungu,
People who don't have the garments, who their trust is in man and not God.
wakavu, wasioamini Mungu.
They are so dry. Those who don't believe in God.
Mtu msione mtu amekuja hapa, hata kama mwasikia ana ukubwa gani, ameleta matatizo yake ya ndani, hawezi kuambia wewe.
Don't see someone who has come here, even though he has all ranks, he has brought his inner issues that he can't tell you.
Si kwamba kila angaye hapa ameleta hela.
It doesn't mean everyone who comes here,
Wako hapo mlangoni mlangoni hapo.
you're just at the door.
Akitoka anashangaa, nimpe nini huyu, nimpe nini?
When he goes out, he's surprised, what should I give him?
Anashangaa, anavamiwa na watu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
He's attacked by people.
Twende kwangu. Hey.
Let's go to my place.
Mtu ana matatizo yake, mwamfuata nini?
Someone has his problems.
Hakukutembelea wewe wala hakukwambia nitakuja.
He didn't tell you he's coming to your place.
Amekuja kutafuta msaada wa ya rohoni mwake.
He has just come to seek his spiritual affairs.
Amen.
Amen.
Sitaki kuyaona hapa.
I don't want to see that anymore.
Nitachapa watu bakora.
I'm going to cane people.
Amen.
Amen.
Mwataka kuzuia watu kuja kusaidiwa kiroho chao waokoke.
You want to stop people from coming for counseling?
Wanaogopa ukienda huko hata hiyo tikiti ya kurudi kwako utabidi uipeane.
Even the fear that you've got, you have to give it out.
Maana umesimamiwa na watu wako na
Because there are people who are surrounding you.
watu wasio na baraka za Mungu, wanaotumainia wanadamu.
People who don't have blessings of God. Who trust in man.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwamenyana pale mlangoni, mwatafuta nini?
You are at the door, what are you seeking for?
Na ni watu wa heshima zao, hata si watoto wadogo.
And there are people who are very respectful.
Mwasukumana kwa nini?
Why are you doing all that?
Ni ukavu gani umewalemea ambao hata mnasukumana watu wa heshima wanawashangaa kama watoto wadogo?
What dryness is upon you? And these people really, how is it so?
Kivipi? Mimi sina tabia hiyo.
I I don't have that habit.
Mwataka watu waogope kuja kusaidiwa ya rohoni mwao kivipi?
You want people to fear to come and be assisted in their spiritual affairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayemtumainia Mungu anaamini Bwana Mungu kama ameamuru kitu kitoke wapi, ataamuru.
One who trusts in God believes that God,
Hata si lazima mtu awe amekuja.
if he has commanded something to happen, it will surely come to pass.
Anaamini baraka zangu zitatoka huko na huko na huko.
He believed that blessings will come from that place and that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How is it?
Kulikuwa na ndugu anatoka ng'ambo, amekuja kutembea kwao, anakuja mji huu, akawa akija hapa,
There was a brother from abroad who had come, and when he came,
anazungushwa hapa, kuna shida hii, anapelekwa kule, kuna amemalizana na wazee, ametengeza mambo yake, anaonyeshwa hapa kuna kazi ataka kufanywa na hapa kuna mradi huu ataka kufanywa.
he's taken around that there's a problem here. He is through with the elders and has amended his issues. He's shown that there's a place that needs to be made, and we have this project that we need to work on.
Yafanana huyo anayewazungusha ni kama ambaye amefanya kutumwa na kiongozi, muonyeshe huko.
And the one who is taking them round, it's like they have been sent by the leader.
Alienda hajaonekana mpaka leo.
He went and never came back.
Maana hataogopa ati kwani nimekuja mji huu sasa nionyeshe miradi ambayo inaweza kufanywa niifanye mimi?
Because you fear. I came to this place, why should I be shown the projects? For me to do it?
Tayaweza wapi haya?
How will I be able to do it?
Haya nikikataa itakuwa nimekataa la watu wa Mungu.
If I refuse, I'll have refused those of the world.
Maana yafanana kama huyo anayewazungusha ni kama ameagizwa.
It's like the one taking them round has been sent.
Lakini nashukuru Mungu alionyeka, leo amekuwa ndugu mzuri sana.
But I thank God that he's now a good brother.
Na tangu aonyeke ana baraka nyingi na kufanikiwa kwingi.
And since he was warnable, he has a lot of blessings.
Alikuwa analana.
He had a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe hivyo.
Don't be like that.
Mwekeni Mungu tumaini.
Put your trust in God.
Mtakuwa watu wa kujiaibisha mpaka sanga.
Why should you embarrass yourselves all the time?
Uone gari ya ndugu amekuja vuvu wake.
You see the vehicle of a brethren.
Akipaka hivi mko hapo mlangoni tayari.
When he parks, you're all there surrounding him.
Watafuta what is it?
What are you seeking for?
Haleluya.
Hallelujah.
Watumaini ya mwanadamu kwa nini?
Why are you trusting the human beings?
Tumaini Mungu.
Trust in the Lord.
Haja zako anajua yeye.
He knows all your needs.
Kabla hujaomba anasema najua mahitaji yako.
Before you pray, He knows your needs.
Muwekeni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
Put your trust in the God of Abraham, Isaac, and Jacob, a saving God, our God of missionary.
Mungu wa kuokoa, Mungu wa baba yetu missionary.